Kuna jambo linakuhangaisha na wengine limewahangaisha kwa muda mrefu sana, na wengine limewahangaisha kwa muda mfupi kuliko wale wengine. Lakini mahangaiko ni mahangaiko, ya muda mrefu ni mahangaiko na ya muda mfupi ni mahangaiko. Katika hiyo safari ya kutafuta Mungu, kuna wakati ufika unaanza kuona ni kama Mungu hakusikii na unaanza kuona ni kama hii hali haitawahi badilika. Nimetumwa na ujumbe kwamba Mungu amesikia kilio chako, na hata kama ulikuwa unaona kama itakuchukua miaka ingine mingi kabla hali ibadilike, hali inaanza kubadilika, na itabadilika si kwa sababu yako, kwa sababu ya uaminifu wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Naongea na wewe ambaye kwa familia umekataliwa. Naongea na wewe mambo yako yalikuwa mazuri yakafika mahali yakaporomoka. Naongea na wewe ulikuwa na kazi iliisha, unashangaa itaweza kurudi tena. Sijui kama unanielewa kilio cha mtu kama yule, na hakuna mahali mumeandikania na Mungu kwamba kitaisha kesho. Nami nimesimama hapa nikiwa mtumishi wa huyo Mungu unatafuta, nikwambie kutoka leo, kutoka leo utaona mabadiliko kwa maisha yako. Kutoka leo kuna mambo yataanza kubadilika. And there is a shift kwa mambo, kwa watu ambao mumevutana na mambo muda mrefu. Praise the living God. Soma.
E Mungu,
E Mungu,
ukisikia kilio changu, uyasikilize maombi yangu.
kisikie kilio changu, sikiza maombi yangu.
Toka mwisho wa nchi nitakulilia, nikizimia moyo.
Ona mtu ambaye anamlilia Mungu akiwa ati mpaka moyo ukizimia. I call out to you Lord, even as my heart is fainting.
Uniongoze juu ya mwamba nisioweza kuupanda.
Anasema unipeleke kwa mwamba ulio juu yangu. Yani take me to the rock that is higher than I. Yani anaona yeye ni kuzama, anazama, anamlilia Mungu, anamwambia sasa hapa ndio labda tu unipandishe kwa mwamba ambao uko juu yangu, na huo mwamba ni Yesu Kristo. Wewe ambao umekuja kwa nyumba ya Mungu haujakuja kubahatisha. Hapa kuna Yesu na yeye azami, wewe ndio unazama, lakini ukikanyaga juu ya Yesu hautazama tena, hautazama tena, na utapata ushuhuda kama wale umesikia wakishuhudia. Walikuja wakizama kwa magonjwa, walikuja wakizama kwa mahangaiko. Dada amemalizia hata kama hajakaa hapa kwamba naye alikuwa karibu kuzama kwa depression kwa sababu ya kufiwa na bwana yake, lakini umekuja kwa mwamba ambao hauzami, the rock that is higher than you, the rock that is higher than you.